Biashara, lakini pia ni mfanyabiashara, na kutokana na kwamba nimekuwa nikifanya biashara kwa muda mrefu na nimekuwa nikifanya kazi na wafanyabiashara katika mafunzo, nimeweza kupata uzoefu mkubwa na hivyo kuandika vitabu, na kitabu kimojawapo ni kitabu cha Ustawi wa Biashara ambacho nimeandika kwa ajili ya kuwasaidia wafanyabiashara juu ya mbinu za kuanzisha na kukuza biashara yenye mafanikio makubwa. Hili limekuwa ni swali ambalo watu wengi wamekuwa wakiniuliza kwamba mtu anawezaje akaanza biashara. Sasa kwenye kutafuta wazo la biashara kuna vitu ambavyo mtu anapaswa kuvizingatia. Kitu cha kwanza ambacho kitakufanya upate wazo bora la biashara ni lazima uanzie sokoni. Hapa tunasema ni kwenye kupata wazo la biashara, unachakata wazo. Ni vizuri sana wazo la biashara ukalipata sokoni. Na soko, tunapozungumzia soko, watu wengi sana wao wafahamu kwamba soko ni nini. Mtu anadhani kwamba soko ni sehemu ambalo utaenda kule utakuta watu wamepanga vitu, wanauza mahindi, wanauza nguo, kwamba hilo ndio soko. Na mara nyingi hata watu wakisikia kwamba soko la dunia, mtu anadhani labda soko la dunia liko Marekani, lakini kumbe ukweli soko ni mimi na wewe. Kwa hiyo wale watu ambao wanakuzunguka, wale watu ambao unakusudia kuwauzia bidhaa au huduma yako, au ndo tunawaita soko. Kwa hiyo ili uweze kupata wazo bora la biashara ni lazima uwafahamu vizuri wale watu ambao unataka kuwauzia bidhaa yako, wale watu ambao unataka kufanya nao biashara. Kwa hiyo lazima uanzie sokoni, na unapoanzia sokoni kuna vitu vya msingi vya kuzingatia na vya kuvitazama unapokuwa unataka kuanza biashara. Jambo la kwanza ambalo unapaswa kulizingatia na kulitazama, unapaswa kujua mahitaji ya watu ambao unataka kufanya nao biashara. Kwa mfano, mimi inawezekana mtu ambaye yuko Dar es Salaam ni tofauti na mtu ambaye yuko Njombe, ni tofauti na mtu ambaye yuko Iringa. Mahitaji yao yanatofautiana kabisa. Kwa mfano, kwa mtu ambaye yuko Njombe au yuko Iringa, anaweza kaona watu ambao jinsi wanasumbuka na kipindi cha baridi, labda kupata makoti, namna ya kupata duvet za kujifunika, watu wanasumbuka kupata mashuka ambao ni mazuri. Ni tofauti na Dar es Salaam. Dar es Salaam mtu ambaye anauza duvet anaweza asiuze sana kama mtu ambaye yuko Njombe, kama mtu ambaye yuko Iringa. Kwa hiyo mtu ambaye yuko Iringa anaweza akaona fursa kwa kuangalia ni kitu gani ambacho kinakosekana. Na kwenye kitu ambacho kinakosekana kuna vitu viwili. Kuna kitu ambacho inawezekana hicho kitu kinakosekana lakini hakipatikani kwa ubora, au kinapatikana lakini kiko mbali. Sasa watu wanatembea umbali mrefu kwenda kukipata. Kwa hiyo unapoanzia sokoni unaweza ukakisogeza hicho kitu karibu. Lakini pia unapokuwa unafanya kwenye kuangalia mahitaji ya watu au kuanzia sokoni, unaweza ukaangalia pia uwezo wao au watu ambao unataka kuwauzia. Kwa mfano, unataka kuwauzia labda duvet au mablanketi, na umegundua kwamba watu wanahitaji mablanketi lakini uwezo wao ni kununua mablanketi 10,000. Na sasa wewe ukienda ukaleta mablanketi 50,000 utajifunika mablanketi yote peke yako, kwa sababu hawa watu hawana uwezo wa kununua. Ni kweli wana uhitaji wa mablanketi lakini hawana 50,000 ya kununua blanketi. Kwa hiyo unapoanzia sokoni utapata wazo la biashara ambalo ni zuri, lakini litazingatia pia watu wanahitaji kitu gani. Sasa ukishaanzia sokoni kwa kufahamu hicho kitu, na unaingia hatua ya pili ambayo ni kufanya utafiti. Huo utafiti unajumuisha watu, lakini eneo la pili ambao utafiti unajumuisha utapata wapi hiyo bidhaa ambayo unataka kuiuza. Na wafanyabiashara wengi huwa wafahamu faida ambayo ipo kwenye biashara huwa haipatikani kwa kuuza tu bidhaa.
Ndio.
Hapana. Yaani usije ukasema kwamba wewe kwa vile umeona kwamba kuna soko labda la mablanketi sehemu ulipo na kipindi hiki cha mvua, ukaenda tu ukachukua pesa yako ukaenda kununua mablanketi. Hapana. Ambacho pia huwa kinafanya biashara upate faida ni kununua bidhaa kwa bei ya chini. Ndio maana mimi kwenye peji yangu ya Instagram huwa pia ninatumia muda mrefu kuwafundisha wafanyabiashara na kuwaonyesha machimbo ambapo unaweza ukapata bidhaa kwa bei nafuu. Kwa sababu gani? Unaponunua bidhaa kwa bei ya chini itakusaidia wewe kuuza kwa bei nzuri, uweze kupata faida nzuri. Kwa mfano, mtu ambaye ameenda labda amechukua bidhaa Kariakoo, amechukua blanketi kwa shilingi 10,000, alafu wewe ukaenda sehemu nyingine ukanunua, au Kariakoo hiyo hiyo ukanunua bidhaa hiyo hiyo blanketi kwa shilingi 15,000, alafu nyote mkaja kuuza 20,000, faida mtatofautiana. Hata nyote mkiuza hizo blanketi 100, wewe mmoja umenunua kwa 15,000, ina maana tayari faida yako imeshuka chini. Lakini huyu ambaye amenunua kwa shilingi 10,000 atapata faida ambayo ni kubwa. Kwa hiyo nyote inawezekana mmefanya mauzo, lakini utofauti wa Faida unatokana na manunuzi, wewe umenunua kwa bei gani ambayo ni ya chini. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana kuzingatia eneo la kuchukua bidhaa, unachukua bidhaa wapi na unachukua kwa bei gani. Lakini pia eneo lingine kwenye utafiti wa kufanya bidhaa lazima uangalie ubora, kwa sababu unaweza ukazingatia bei tu, lakini usipozingatia ubora watu hawatarudi kwako. Watu watakuja kwa wingi sana, watachukua bidhaa kwako na watasema labda kwa kuwa Kelvin anauza bei ya chini, ngoja tukachukue kwake. Lakini wakichukua kwako wakatumia ile bidhaa, baada ya wiki mbili, baada ya mwezi mmoja, ile bidhaa ikawa imeharibika, kinachotokea hapo ni nini? Unakuwa umeharibu brand. Watu wataanza kutangaziana, mablanketi ya kwa fulani ni mabovu hatari, yaani blanketi nimelitumia siku mbili limeshatoa manyoya, blanketi nimelitumia mwezi mmoja limeshaharibika kabisa, halifai. Kwa hiyo unakuta hapo ulikuwa na mpango wa kufanya biashara kwa muda mrefu, biashara yako inakufa. Kwa sababu gani? Haujazingatia eneo la ubora. Kwa hiyo uangalie bei, lakini uangalie eneo la ubora. Ubora utakufanya ukae sokoni kwa muda mrefu sana. Ukiharibu kwenye eneo la ubora, utaharibu jina, utaharibu wafanyabiashara na utawapoteza wale wateja wako kwa ambao wangeweza kukuamini. Kwa hiyo eneo la pili nimesema ni kufanya utafiti. Eneo la tatu, ili uweze kupata wazo zuri la biashara, ni lazima uzingatie eneo ambalo utakwenda kuuza, eneo ambalo utakwenda kuuza hiyo bidhaa au huduma yako. Mwisho wa siku una wazo zuri, lakini unahitaji sehemu ya kuuza. Je, utauza online au utauza kwenye eneo ambalo unalifahamu, utauza sokoni? Na hapo sokoni ambapo utauza, je, hilo ni eneo ambalo linafikika? Ni lazima uzingatie hivyo vitu. Ni eneo ambalo linafikika, unaweza ukafika kwenye hilo eneo. Usije ukaenda tu kufanya biashara alafu ukaenda kufanya biashara kwenye eneo ambalo halifikiki. Kama halifikiki, ina maana utatumia nguvu kubwa kwenye kutangaza. Lazima utatoka kwenye frame yako, utaenda uzunguke maeneo tofauti tofauti, alafu ukienda kuzunguka maeneo tofauti tofauti, itabidi uanze kuambia watu juu ya bidhaa ambayo wewe unaiuza. Kwa hiyo utaingia gharama kubwa zaidi. Lakini kwenye eneo ni lazima pia uangalie washindani. Kwenye kila eneo la biashara huwa kuna watu ambao tunawaitaga magiant. Unataka kufanya biashara, lakini kuna watu kwenye eneo unakuta wameshajenga jina, mtu anajulikana kwamba yeye ndio anauzaga mablanketi. Kwa hiyo ni msingi sana kuzingatia hao watu ambao ni magiant kwenye ile eneo, una uwezo wa kushindana nao. Kama una uwezo wa kushindana nao kwenye eneo la mtaji, eneo la matangazo, ni vizuri sana ukatafuta eneo ambalo halina ushindani mkubwa, ili wewe uweze kwenda kuanza na ukafanya biashara yako vizuri, ukaanza kujenga jina lako hapo. Lakini jambo lingine kwenye eneo ni lazima uzingatie bei ya frame au bei au tunasema cost, gharama za hilo eneo ambalo unataka kwenda kufanya biashara. Usije ukataka kuanza kufanya biashara ukaenda ukachukua frame kubwa ambalo ni gharama kubwa, wakati huo bado haujatengeneza wateja, haujawa na watu wengi. Kwa hiyo unaweza ukafanya biashara hapo alafu ikakushinda. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana kuzingatia kwenye eneo. Jambo la mwisho sasa kwa hapa, tuzungumzie pia eneo ambalo tunasema kwamba unapokuwa unataka kufanya biashara ni lazima uangalie hiyo biashara inaweza ikaishi kwa muda gani, urefu wa biashara. Je, hiyo biashara itakuwa na uhai wa muda gani? Sio unafanya biashara ambayo kwa vile imetokea tu labda mafuriko tu hivi kidogo ndio unaanza kuuza meli, unaanza kuuza boti, unaanza kuuza boti kwenye ile eneo, wakati unajua kabisa kwamba ni kipindi hakijawahi kutokea kwa miaka 10, ile eneo ambalo unaishi haijawahi kutokea kwa miaka 10 kwamba kuna mvua kubwa kiasi hicho. Sasa kwa vile umeona kuna mvua kubwa imetokea, maji yametuama, unaenda unachukua boti huko unaanza kuuza, umechukua mzigo mkubwa wa maboti, unaanza kuuza ile eneo. Kiukweli unaweza ukauza boti mbili au boti tatu, lakini baada ya muda yale maji yamekauka, utauza wapi? Labda kama utatoka hapo uende kanda ya ziwa uende ukauze hizo boti zako. Kwa hiyo lazima uzingatie kwamba hiyo biashara ambayo unataka kufanya, je, itakaa kwa muda gani? Itakaa kwa muda mrefu kiasi gani? Ni vitu vya kuzingatia sana, ili ukishafanya hivyo vitu, ukianza biashara basi itaweza kudumu kwa muda mrefu. Lakini ukikosea kwenye eneo la wazo la biashara, ni kama vile kukosea kuoa au kuolewa. Hiyo biashara itakutesa sana, kwa sababu haujafanya biashara ambayo ni sahihi. Utatumia muda mrefu, utatumia muda mwingi sana kuwaza mbinu za masoko, utatumia muda mwingi kuwaza namna gani ambavyo utauza, alafu mwisho wa siku utashangaa biashara yako inakufa kwa muda mfupi. Kwa hiyo ni lazima uzingatie sana kwenye eneo la kutafuta wazo la biashara, ili unapoingia kwenye biashara uweze kufanikiwa kwa muda mfupi.